Rais Dr. John Magufuli ambaye hii leo amesitisha matumizi ya kikokotoo kipya cha mafao ya wastaafu katika mifuko ya hifadhi ya jamii na kuelekeza kuendelea kutumika kwa kikokotoo kilichokuwa kinatumika awali kwa kila mfuko kabla ya mifuko hiyo kuunganishwa. Rais Magufuli amesema hatua hiyo ni ya mpito hadi mwaka 2023 ambapo wakati huo utatumika kuangalia mfumo mpya na mfumo bora zaidi wa malipo ya wastaafu nchini pamoja na kuwezesha mifuko hiyo iweze kufanya kazi vizuri. Tupate taarifa zaidi.
Tunahitaji watu wetu wapate fedha nyingi, walipwe, lakini pia tunahitaji huu mfuko usife.
Rais Magufuli amesema hayo alipokutana na wadau mbalimbali kujadili kwa kina suala la kikokotoo kipya kinachotumika kwa ajili ya mafao kwa wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii hapa nchini kufuatia malalamiko mengi kutoka kwa wastaafu na wafanyakazi, na hasa suala la kupata asilimia 25 ya malipo yake kwa mkupuo.
Mimi nimeamua angalau tuwe na kipindi cha mpito, na kwa sababu hiyo nimeamua vile kikokotoo kilichokuwa kinatumika kwa kila mfuko kabla ya mifuko kuunganishwa, yaani mfuko wa PSPF, GEPF, LAPF, PPF na NSSF kiendelee katika kipindi cha miaka ya mpito.
Aidha, Rais Magufuli amewataka watendaji wa mifuko hiyo kutofanya uwekezaji usio na tija na kuacha matumizi yasiyo na tija ili iweze kuwanufaisha wanachama wake, sambamba na wadau wote kuhakikisha wanatengeneza fomula isiyomuumiza mwanachama kwa faida ya pande zote mbili. Hata hivyo, kabla ya uamuzi huu, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya usimamizi wa mifuko ya jamii SSRA alisisitiza mfumo wa sasa wa kikokotoo ni bora zaidi ya ule wa awali.
Kilichokuwa kimebadilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ule mkupuo. Kwa hiyo badala ya kupata mkupuo wa asilimia 50, mkupuo ukawa asilimia 25. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kuna tatizo kwenye hili, hasa kwa wale waliokuwa wanachama wa PSPF ambao walikopa mikopo ya nyumba. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu nitoe mfano mmoja kwamba wamepunjika sana na kwamba mafao yao yameshuka sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa mfano huu kwenye data halisi ambazo tumezitoa kwenye mfuko wa PSSF kwa mstaafu aliyestaafu mwezi wa Novemba 2018. Huyu alikuwa ni mtumishi mwenye mshahara wa 442,000. Alikuwa amechangia miaka 32. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu alikuwa amechangia milioni 8.6 kwa kipindi chote cha utumishi wake. Kwa kikokotoo cha zamani, Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu alikuwa apate milioni 26. Lakini kwa kikokotoo kipya amepata milioni 10.6. Kwa hiyo tayari pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, amepata milioni 2 zaidi ya kile alichochangia.
Ni lazima tuyatizame mambo yote kwa undani wake. Hapa tunazungumza tu kikokotoo, lakini hatujagusa ile input ambayo ni contribution rate, Mheshimiwa Rais. Kwa sababu ili tupate kikokotoo kinacholingana na uhalisia wa malipo, ni lazima pia turudi kwenye contribution rate. Contribution rate mpaka sasa, toka tunaanza kuunganisha mifuko na huko nyuma, contribution rate ilikuwa ni asilimia hiyo 20 ambayo tunayo, na actuarial reports ambazo tumezipata na tumefanya hiyo kazi kwa muda mrefu, walishatushauri Mheshimiwa Rais kwa muda mrefu sana. Tukitaka tuendelee na kikokotoo cha 50 kwa 50, contribution rate itoke asilimia 20 iende asilimia 25, na kwa mwaka jana kwenda mwaka 2017, 18 na kuendelea, ilitakiwa contribution rate ifike asilimia 30. Na tukifika asilimia 30 tungekuwa hatuna shida ya kulipa hiyo 50 kwa 50 kwenye lump sum.
Wadau mbalimbali walioshiriki katika mkutano huo ni viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA, vyama shiriki, watendaji wakuu wa mifuko ya hifadhi ya jamii hapa nchini na mamlaka ya usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii hapa nchini SSRA.